Kila mmoja wao alichangia mawazo haraka haraka na akakubaliana msubiri atoke wamuungie mkia, huenda wangeua ndege wawili kwa jiwe moja, kummaliza Daudi na kuwamaliza ndugu zake kama ambavyo Saidi Kamaramu alihitaji. Waliegesha gari lao sehemu ambayo waliamini isingekuwa rahisi Daudi kuwagundua. Walikaa mahali hapo kwa muda wa takriban robo saa wakisubiri. Ndipo alipomwona Daudi akitoka na gari ambalo Salehe alibaini lilikuwa ni la Daudi, lakini lilibadilishwa rangi. Akatabasamu na kubobwaja.
Anajifanya mjanja.
Kazi ya kumuungia mkia Daudi, Salehe alifahamu ilipaswa kufanyika kwa umakini wa hali ya juu mno. Alimfahamu rafiki huyo namna alivyokuwa na machale, kana kwamba alikuwa na macho kisogoni kwake. Alijua kosa lolote lingewaletea matatizo makubwa, kwa hiyo aliwataka wenzake kuchukua tahadhari kubwa. Walimuungia mkia, na Daudi alipofika mjini aliingia kwenye supermarket moja akahemea vyakula mbalimbali. Baada ya dakika 10 alitoka na kuishika barabara ya Jomo Kenyatta akiliendesha gari lake akipita Igogo, Kuyuni, Isenga, Nyegezi, Buhongwa, Mkolani na akatoka kabisa mpaka nje ya mji. Kina Salehe walikuwa wakimuungia mkia kwa tahadhari kubwa, walikwenda naye mpaka Misungwi, ambapo baada ya kufika Misungwi, Daudi aliingia kwenye sheli moja kwa ajili ya kujaza mafuta kwenye gari yake. Na akiwa mahali hapo, baada ya kujaza mafuta, alimuita mmoja wa bodaboda walioegesha pembeni ya sheli hiyo na kumpa maelekezo fulani. Kisha akachukua vyakula hivyo alivyoemea mjini na kumpa bodaboda huyo, akatoa simu yake na kupiga, ndipo akamruhusu bodaboda yule kuondoka. Yote hayo kina Salehe walikuwa wakiyashuhudia wakiwa mahali ambapo walikuwa wamelegesha gari lao. Baada ya bodaboda yule kuondoka, Salehe alipata wazo, akamwambia mmoja wa vijana wa Bonfire kwamba adake bodaboda nyingine na amuungie mkia huyo bodaboda aliyetumwa na Daudi, akijenga nadharia kwamba pengine alielekea alipokuwa nduguze na Daudi. Zoezi hilo likifanyika haraka, bodaboda yule aliungiwa mkia hadi mahali ambapo alikuwa ameagizwa. Alipoegesha bodaboda yake, jamaa lile liitwalo Janka Mbabe nalo lilishuka na kumlipa ujira ule bodaboda aliyemdaka juu kwa juu, kisha likasogea taratibu kuelekea kule ambako bodaboda aliagizwa na Daudi alikuwa akishusha mzigo. Likamshuhudia akimsaidia dada mmoja mwembamba aliyetoka ndani na mtoto mdogo kuingiza mizigo ile ndani ya geti. Hayo yote lililoshuhudia lilikuwa likimpa taarifa Salehe ambaye alikuwa na kina Bonfire. Wakiwasiliana, Salehe alipomwambia Daudi anaelekea mahali huko huko, na alishindwa kuelewa kwa nini alisitisha uamuzi wa kurudi mjini wakati kila dalili zionyesha alitaka kuelekea huko.
Du, huyu mpumbavu na machale sana huyu.
Kwa hiyo
nini? Fanya kazi mara moja. Si tunakuja naye kumaliza hapo hapo.
Janka alikata simu na baada ya bodaboda huyo kuondoka kwa mwendo wa haraka, alipiga hatua mpaka getini akibisha hodi. Baada ya muda, mlango ule wa chuma ulifunguliwa na mwanamke mwembamba mwenye urefu wa wastani. Wakati ukifunguliwa, kuna gari likawa linakuja mahali hapo na simu ya Janka ilianza kuita. Janka alifahamu moja kwa moja aliyekuwa anakuja alikuwa ni Daudi, na aliyekuwa akimpigia simu alikuwa ni Salehe. Janka mbabe hakutaka kupoteza muda, kwa kitendo cha haraka alichomoa bastola yake baada ya mwanamke yule tu kufungua mlango. Kisha bila kuchelewa, Irene akiwa kwenye mshituko wa kutisha baada ya kuiona silaha hiyo ikimtazama kwa uchu, Janka alikoki bastola hiyo kisha akampakia risasi Irene za kifuani zisizohesabika.
No, Irene dadangu! Hapana!
Daudi akiwa kwenye gari hilo aliliona tukio hilo live. Daudi alipiga kelele, akajikuta akiliegesha gari lake pembeni huku akishindwa kuyaamini macho yake kuwa alikuwa anamuonyesha jambo la kweli lenye uhalisia. Hata hivyo, kabla ya kudadavua lolote lile, hakutaka kufanya mchezo. Haraka sana alichukua bastola yake aliyokuwa pamoja nayo garini humo, kisha akaufungua mlango na kuruka chini akibingilika kwa utaalamu wa aina yake.
Kwenye kitendo hicho, Daudi alishtukia risasi zikianza kumnyeshea mfano mvua za masika. Ikambidi aongeze ukakamavu na kasi ya kubingilika mpaka alipopata ficho nyuma jiwe kubwa lililokuwa mita chache kutoka alipolegesha gari lake. Akiwa nyuma jiwe hilo, Daudi alianza majibishano ya risasi na watu wale.
Movie Radioni.
Jambo lingine, ukiachana na uwezo wa kupanga mikakati na machale ambalo Daudi alikuwa nalo na alisifika nalo, ni shabaha. Jamaa alikuwa ni mdunguaji hatari. Kati ya risasi zake tatu hakuna moja iliyomkosa mtu. Na alianza kumdungua jamaa yule aliyekuwa kule getini. Baada ya kumpakia risasi Daudi alimsikia kilio kibaya kilichomsindikiza kwenye umauti. Akaanza kupambana na wale waliokuwa kwenye gari. Akamtungua dereva kupitia kwenye kioo cha mbele cha gari. Wakabaki Bonfire na Salehe. Kutokana na moto aliokuwa ameuwasha Daudi, jamaa wale walifahamu kuendelea kukaa kwenye gari ilikuwa ni jambo la hatari kwao, pengine hata wangeweza kulipukia humo humo kama si kupachikwa risasi. Kwa hiyo kila mmoja wao aliamua kuruka upande wake kwa mtindo wa kubingilika. Hata hivyo, bahati mbaya kwa Bonfire, upande aliorukia ulikuwa wazi sana. Wakati anabingilika, Daudi aliweza kumuona kwa utamu utamu. Hapo kufanya makosa, alimpakia risasi za mgongo zikamsindikiza kwenye ubingilikaji wake, akicheza ndombolo ya soro. Utamu wa muziki huo ukaishia wakati roho yake inatulia kuzimu. Akabaki Salehe. Salehe naye alikuwa ni mzoefu kwenye mapambano kama Daudi. Alijua wakati gani ni mwafaka kushambulia na alifahamu vyema namna kujikinga. Kwa hiyo wawili hao wakawa wanashambuliana kwa kuviziana. Baada ya Daudi kuona zoezi hilo linachukua muda mrefu, aliona huo ulikuwa ni utoto, na wakiendelea hivyo si ajabu wangeshinda mpaka jioni wakitupia risasi moja moja za kuviziana. Akajua kuna jambo anatakiwa kulifanya kumaliza vita hiyo. Daudi akapiga hesabu zake, akaona zimekamilika. Baada ya kuzijenga vyema, akahesabu 1 mpaka 3. Akaamua kuruka kwa nguvu uelekeo ambao alifahamu angemuona Salehe vyema. Wakati anatua chini baada ya kuruka, Salehe naye alikuwa makini kumtazama, akachia risasi. Risasi hiyo ilimsomba Daudi begani, lakini kitendo cha Salehe kuachia risasi kilimfanya ingie kwenye mtego wa Daudi ambao alikuwa ameutega, akawa amejianika. Daudi naye pamoja na maumivu aliyokuwa nayo aliachia risasi. Risasi hiyo ilikwenda moja kwa moja kubongonyua kichwa cha Salehe. Masikini Salehe alitoa kilio kibaya cha uchungu, kisha kabaki ameganda mfano wa sanamu ya askari ilionekana maeneo ya posta jijini Dar es Salaam. Mkono wake mmoja ulioshika bastola ulibaki juu, kana kwamba alikuwa ni trafiki aliyekuwa akijaribu kuongoza magari wakati wa foleni. Nguvu zikimuisha ghafla, nguvu zikamuisha ghafla. Salehe akatua kwa kupiga magoti, ndio akajua kudondoka mzima mzima na kuikumbatia ardhi pasipo kupenda. Huo ukawa mwisho wa Salehe.
Pumbavu.
Daudi alitamka kwa hasira aking'ata meno kutokana na maumivu makali aliyokuwa anahisi ya kupigwa risasi begani. Kisha alijizoa chini na kusimama. Akaisonda bastola yake kiunoni, akapiga hatua kuelekea getini alikokuwa amedondokea dada yake. Wakati anapiga hatua ndipo masikio yake yalifunguka, akamsikia Harris akiwa analia kwa nguvu huku akiita anti.